Hivi karibuni tarehe 29 Novemba kimesikia kishindo kikubwa hapa nchini na duniani kote kwamba mfumo wa NeST umepata tuzo ya kuwa mfumo bora wa ununuzi wa umma barani Afrika. Tuwapigie makofi. Sambamba na hilo, umeendelea kujenga nyaraka za zabuni zitakazotumika katika mfumo huu wa NeST. Nyaraka hizi tumezoea kuziita tendering documents, na pia hukusita kushauri yafanyike maboresho kwenye kanuni za ununuzi wa umma za mwaka 2028 ambazo zishatoka tayari. Tunakumbuka juzi juzi hapo ilitoka GN nyingine namba 817. Sambamba na hilo, umewezesha mfumo wa NeST kukubalika na mashirika makubwa ya kimataifa. Sasa hivi mashirika makubwa kabisa mawili, World Bank pamoja na IFAD, wanatumia nyaraka zao kuchakata katika mfumo wa NeST. Wale wenye miradi ya maendeleo ya World Bank na IFAD, ruksa wanatumia NeST kama kawaida. Hongereni sana. Katika eneo la uwajibikaji, tunazidi kushuhudia mapinduzi makubwa ya mfumo wa NeST ambao sasa hivi uwajibikaji, ile accountability iko wazi kabisa. Afisa masuuli anajua zabuni fulani iko wapi, watu wa idara tumizi HPMU, wale watu wa auditors, internal auditors wanajua zabuni imekwama wapi. Kwa hiyo sasa hivi hamna kusingiziana. Ukiangalia kwenye dashboard unajua imelala wapi zabuni. Kwa hiyo tunapongeza pia kwa hizo jitihada. APSP ni chama cha kitaifa kinachowaunganisha wataalamu wa ugavi na ununuzi ambao wanatambuliwa na bodi ya PSPTB katika madaraja mbalimbali. Kwa hiyo hakuna mwanachama wa APSP ambaye hajasajiliwa na bodi ya kitaaluma ya PSPTB. Ndugu mgeni rasmi, madhumuni ya APSP ni pamoja na kuwaunganisha wanataaluma wa tasnia ya ununuzi na ugavi watakaopenda kujiunga kwa ajili ya kukuza taaluma zao, nidhamu, uweledi katika eneo hili ambalo limekuwa likitajwa kuwa ni sehemu kubwa ya matumizi ya fedha za bajeti ya nchi au taasisi zingine za binafsi. Kwa sasa chama hiki kina wanachama takriban 557, na kwenye mkutano huu wakati tunaandika kabrasha tulikuwa na wanachama 23 ambao walikuwa wamejiunga. ASP ni chama chenye umuhimu sana wa kipekee katika jamii yetu katika kuendeleza tasnia ya ununuzi na ugavi, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba karibu asilimia 70 ya fedha zinazotengwa kwenye bajeti zinatumika eneo hili. Jambo kubwa kwa sasa ni kujenga uwezo katika ununuzi na ugavi na kuhakikisha taasisi nunuzi kupitia wanataaluma zinatoa upendeleo kwa wazabuni wa ndani. Sheria hii tumeiona imeangalia zaidi kutoa upendeleo kwa wazabuni wazawa. Pamoja na sheria mpya ya ununuzi kuweka usimamizi wa ugavi, lakini eneo hilo la ugavi bado halina miongozo ya kutosha wala muundo wa kiidara katika PMU wa kueleweka. Hivyo bado huko tu vile vile kama zamani. Kwa hiyo tunaomba na eneo hili pia likumbukwe. Tumeona excellent kwenye maeneo ya procurement kwenye mfumo excellent, lakini huku kwenye ugavi huku na limekuja sasa ndani ya sheria yetu ya ununuzi bado miongozo ni michache. Eneo la pili, wataalamu wengi bado hawapati mafunzo ya kutosha kuwawezesha kukidhi kujua sheria hata matumizi ya mfumo wa NeST. Na moja ya tatizo ni ada za kulipia ambazo PPRA wanazitoza. Ada hizi ni kuanzia 550,000 kwa kichwa. Sasa tunaona ni kubwa sana. APSP tunapendekeza ikiwezekana upunguze angalau ziwe 250,000 ili watu hata kujilipia kwenye mfuko wao wajilipie waweze kupata hizi elimu.
Sote tukubaliane kwamba serikali yetu chini ya uongozi shupavu wa mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua umuhimu wa taaluma ya ununuzi na ugavi kwa kuwa ndiyo wasimamizi wa mnyororo wa ununuzi wa ugavi hapa nchini. Ikumbuke kuwa serikali inaendelea kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati na kuibua miradi mipya katika sekta mbalimbali za kiuchumi ambayo utekelezaji wake unategemea sana weledi wa ujuzi wa wataalamu wa fani mbalimbali ikiwemo fani hii ya ununuzi na ugavi. Ni wazi kuwa uzembe na ukosefu wa weledi katika kusimamia mnyororo wa ununuzi wa umma unaweza kukwamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo au kutekelezwa chini ya viwango na hivyo kupelekea serikali kutopata thamani halisi ya fedha kwenye miradi hiyo. Kutokana na hilo, ni matumaini yangu kuwa mada zilizojadiliwa katika mkutano huu pamoja na maazimio ya mkutano wenu zitaupa changamoto uongozi wako na wataalamu waliopo hapa wajipange kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya sita katika kuondokana na njia za mazoea za ununuzi usiozingatia tija. Hatua mbalimbali ambazo PSP inaendelea kuzichukua Katika kuibua mbinu za kuondokana na ununuzi wa kizamani. Lakini unapaswa pia kuendelea kuchukua hatua zaidi za makusudi kwenye kuinua uwezo wa wataalamu kwenye kushauri taratibu za manunuzi na usimamizi wa mikataba ili kuondoa dosari inayoitia doa taaluma hii ya ununuzi na ugavi machoni kwa jamii. Ni imani yangu kwamba hata kama sheria ya manunuzi wa umma ingebadilishwa hata mara 100, lakini ikiwa wataalamu hawatabadilika kifikra, yani change of mindset, na pia kama hawatajengewa uwezo, ni kazi bure, kwani thamani ya fedha katika miradi ya kimkakati haitapatikana. Ndugu mwenyekiti, eneo ambalo limepotezewa au limechezewa sana ni la upendeleo wa wazabuni wazawa, na umelisema vizuri sana katika hotuba yako. Ni matumainio na matarajio ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kuona kwamba matajiri wengi wazawa wanazalishwa na watokee hadharani wakishuhudia kwamba sheria ya ununuzi wa umma hii ya mwaka 2023 na kanuni zake za mwaka 2024, na mimi kama msaidizi wake, eneo hili la ununuzi wa umma ndio shamba la kufyeka hadi kieleweke. Naomba nieleweke vizuri, pamoja na kwamba natekeleza upendeleo maalum, ni kwamba lazima upendeleo huu uzingatie ubora wa kazi, thamani halisi ya fedha na uzingatiwaji wa sheria. Si upendeleo tu kwa sababu ni upendeleo. Kama unavyofahamu, sekta ya ununuzi wa umma inachukua zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali. Katika bajeti hiyo ya serikali kuna ununuzi unahusu shughuli za maendeleo na ununuzi kwa ajili ya matumizi ya kawaida, utoaji wa huduma kwa wananchi. Ununuzi wa shughuli za maendeleo unahusisha ununuzi wa bidhaa, huduma, miundombinu kwa ajili ya kuwekeza katika sekta mbalimbali za uchumi wa nchi kama kilimo, utalii, nishati, madini, sanaa na michezo, usafirishaji na kadhalika. Hivyo, kwa kutambua mchango wa ununuzi wa umma katika kufikia malengo ya maendeleo ya nchi, yani National Development Goals, serikali imeweka mazingira bora pamoja na sheria inayowalinda Watanzania na kuwapa upendeleo maalum dhidi ya makampuni ya watu wa nje ya nchi ili wafaidike na ujuzi, uzoefu, maarifa, vifaa na kubakisha fedha nyingi nchini. Serikali hii ya Rais Samia imewajali hata wale wawekezaji wadogo. Hawa ni Watanzania ambao hawana uwezo wa kuunda makampuni, lakini wanapaswa kuwa na sehemu ya wataoshiriki katika ununuzi wa umma. Na kama unavyofahamu, sheria hii imeelekeza makundi maalum ambapo kila taasisi nunuzi inatakiwa itenge 30% ya bajeti yake kwa ajili ya makundi maalum ambao ni wazee, wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Nusu karibu ya zabuni ambazo awali zilikuwa zinapatwa au zinakwenda kwa wazabuni wa nje zimepungua. Kwa hiyo ina maana kuna ongezeko kubwa sana ya wazabuni wa ndani kupitia huu upendeleo, ingawa bado hali hairidhishi vizuri. Hata hivyo, kwa kuangalia thamani ya zabuni kutokana na uhalisia kuwa serikali ya awamu ya sita itatekeleza miradi mikubwa ya kimkakati, hivyo serikali inaendelea kuwahimiza Watanzania kutumia fursa ya upendeleo niliyoeleza hapo juu ili kuongeza thamani ya mitaji kwa kutumia mazingira wezeshi yaliyopo sasa ili kunufaika na miradi hii. Nizungumzie eneo la zabuni kwa makundi maalum. Kutokana na hatua hizi ambazo tumekuwa tukichukua tangu mfumo huu wa NeST ulipoanza kutumika Julai 1, 2023 hadi Oktoba 8, 2024, jumla ya vikundi 210 vilifanikiwa kupata tuzo za zabuni zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9 milioni 855. Aidha, katika mwaka wa fedha uliopita, yaani tangu Julai 1, 2023 hadi Juni 30, 2024, jumla ya vikundi 85 vya vijana walipata zabuni zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 na milioni 900. Hawa ni vijana wa Kitanzania ambao wametoa ajira kwa vijana wenzao na kusaidia juhudi za kuongeza ajira na kuondoa umaskini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.